J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unawezaje kuwa mjanja? Ujanja ni kumiliki kiwanja. Land Cover Treasure Company Limited tunauza viwanja vilivyopimwa kwa matumizi mbalimbali. Viwanja vinapatikana Lugala Mafulu, nyuma ya Mazimbu Campus, umbali takriban kilomita 6 kutoka stendi ya mabasi Msamvu, Morogoro.
89 tangu kuanzisha kwake. Mimi naitwa Clinton Epimaki Bodensa Machine Ball Computer, niko hapa kuweza kukujuza historia pamoja na rekodi za klabu Young Africans ndani ya miaka 89 tangu kuanzishwa kwake. Historia yake, Young Africans imeweza kuanzishwa tarehe 11 ya mwezi wa pili ya mwaka 1935, na historia hii harakati zilianza tangu mwaka 1910 baada ya vijana mbalimbali ambao walikuwa wanakwenda kufanya mazoezi katika viwanja vya Jangwani na kuweza kuanzisha sasa timu. Awali ilikuwa inaitwa Jangwani Boys. Baada ya miaka kwenda, kulikuwa na wachezaji wengi zaidi ambao walikuwa wanafanya kazi bandarini pamoja na wabeba mizigo. Baadaye jina wakatoa kutoka Jangwani Boys kwenda kwa Navigator. Namna ambavyo miaka ilivyokuwa inazidi kwenda na majina akazidi kubadilika. Baada ya hapo wakabadili tena jina Navigator kuwa New Youngs. Kwa hiyo namna walivyokuwa wanaendelea kubadilisha majina na miaka ilivyokuwa inazidi kwenda mpaka pale mwaka 1935 baada ya kuweza kuanzisha sasa, baada ya kuweza kubadilisha jina kuitwa Young Africans Sports Club. Na Young Africans Sports Club ilikuwa ni jina la Kiingereza ambao mashabiki wengi wa soka wa Young Africans walikuwa wanashindwa kuweza kulitamka. Wengi walikuwa wanafupisha Yanga Yanga, na ndiyo maana kwa upande wa Kiswahili na nickname yao inaitwa ni Yanga, lakini kwenye usajili inaitwa Young Africans Sports Club. Lakini katika mwaka 1935 Young Africans hii ilikuwa haifanyi vizuri, viwango vya wachezaji vikazidi kushuka na baadaye kuweza kutengeneza mgogoro mkubwa kwa mashabiki na wanachama wa Young Africans. Baadaye wakaparaganyika na wengine kwenda kuanzisha timu yao ya Sunderland ambao awali ilikuwa inaitwa Queens Football Club na baadaye ikaitwa Sunderland na baadaye ndiyo Simba Sports Club ya hivi sasa. Kwa hiyo Simba imetoka kwenye miongoni mwa mashabiki wa Young Africans na kwenda kuanzisha timu ya Simba Sports Club kwa mwaka 1936. Sasa Young Africans ndani ya miaka 89, vitu gani ambavyo wamefanikiwa, rekodi zipi ambazo wameziweka Young Africans miaka yote hiyo 89 mpaka hivi sasa? Wamefanikiwa kuweza kuchukua ubingwa wa ligi mara 29, lakini pia wameweza kuchukua ubingwa wa CECAFA mara 5, lakini pia hakuishia hapo, wameweza kuchukua ubingwa wa Azam Sports Federation Cup mara 3, lakini hawakuishia hapo, wameweza kuchukua ubingwa wa ngao ya jamii mara 8, lakini hawakuishia hapo, wameweza kuchukua ubingwa wa kombe la CECAFA. Lakini Young Africans ndani ya mafanikio yote hayo wameweza kutinga fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa kuna baadhi ya rekodi ambazo Young Africans waliziweka. Mwaka 1993 waliweza kufanikiwa kuweza ndiyo klabu ya kwanza kucheza au kuingia au kushiriki kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambayo hivi sasa inaitwa Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo klabu ya Young Africans ilikuwa ni timu ya kwanza baada ya kuweza kumtoa Asante Kotoko. Hii ilikuwa ni mfululizo mwaka 1969 na mwaka 1970 wameingia mfululizo kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambayo hivi sasa ni Ligi ya Mabingwa. Waliweza kufanikiwa kumtoa Asante Kotoko mwaka 1969, iliamua shilingi baada ya kupata sare ya bao 1-1, Young Africans 1, Asante Kotoko 1. Kwa hiyo walirusha shilingi, shilingi ndio ikaamua Young Africans kuweza kutinga kwenye mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika ambayo hivi sasa ni ligi ya mabingwa. Lakini katika mwaka 1970 waliweza kufanikiwa kumtoa huyu Asante Kotoko kwa mabao 3-1. Lakini hakuishia hapo. Mwaka 1977 Young Africans ndio ilikuwa timu ya kwanza kutoa mchezaji kutoka Tanzania kwenda kucheza soka barani Ulaya. Si mwingine ni Sunday Manara Computer. Mwaka 1977 akatoka Young Africans kwenda Heracles nchini Uholanzi. Kwa ni rekodi nyingine ambayo Young Africans wanaishikilia. Mwaka 1988 Young Africans imekuwa ndio timu ya kwanza kuingia kwenye makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo awali ilikuwa inaitwa klabu bingwa barani Afrika na hivi sasa ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni mwaka 1998 Young Africans ndio imekuwa timu ya kwanza kuingia katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini Young Africans ndio timu ya kwanza kuweza kuchukua ubingwa wa ligi ya mabingwa Afrika Mashariki na Kati kwa kuweza kumfunga Sports Villa kutoka Uganda. Kwa hizi ni rekodi mbalimbali ambayo Young Africans wamejiwekea ndani ya miaka 89 hivi sasa. Lakini Young Africans wameweza kuwa ni timu ya kwanza kwa Tanzania mwaka 2023 kuingia katika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika mwaka 2023. Haya ni baadhi ya mafanikio ambayo Young Africans wamefanikiwa kwenye vipindi hivi kwa kutumia vyanzo mbalimbali ambavyo vimeniwezesha mimi kuweza kukuletea hizi rekodi za Young Africans. Sasa
Unawezaje kuwa mjanja? Ujanja ni kumiliki kiwanja. Land Cover Treasure Company Limited tunauza viwanja vilivyopimwa kwa matumizi mbalimbali. Viwanja vinapatikana Lugala Mafulu, nyuma ya Mazimbu Campus, umbali takriban kilomita 6 kutoka stendi ya mabasi Msamvu, Morogoro. Sifa za viwanja hivi: vimepimwa na kuchongwa barabara zinazopitika nyakati zote na huduma za kijamii zote zinapatikana. Wahi sasa kupata viwanja kwa bei nafuu sana, square mita moja kwa shilingi 5,000 za Kitanzania. Malipo kidogo kidogo, unaanza asilimia 25, zilizobaki unamalizia ndani ya miezi 6, na tunashughulikia kupata hati yako kwa haraka. Fika ofisini kwetu jengo la Mwisongo Complex, mkabala na gereza kuu, Morogoro mjini. Wasiliana nasi kwa simu namba 0753605885 au 0717170791. Timiza ndoto zako na Land Cover Treasure Company Limited.